Mtazamaji, hapa ni katika kijiji cha Nguruma kilichopo kata ya Keri kwenye halmashauri ya Meru wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Nimekuja kuripoti mwendelezo wa taarifa kuhusiana na chui ambaye inaelezwa kwamba ameua mifugo kondoo, lakini inaeleza kwamba katika hiyo mifugo ambao anaua anaondoka nayo baadhi na mingine anaacha. Lakini katika familia hii ambayo nipo kwa sasa, juzi walikuja, inaeleza kwamba majira ya usiku alikuja mnyama huyo, lakini wao wanahisi kwamba walikuwa wanyama watatu kwa sababu katika mifugo hiyo waliondoka na mifugo mitatu, lakini mingine walioiacha ilionekana kwamba tayari imeshakwisha fariki, lakini maeneo ambayo inaonekana wamenyonywa damu na kufa papo hapo. Lakini wataalamu mbalimbali kutoka hifadhi ya Arusha wamefika hapa kwa ajili ya kufanya utafiti na kuona nini ambacho kimefanyika, lakini vile vile jeshi la polisi wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya utafiti wao. Wengi zaidi wanaeleza kwamba tukio hili ni mara chache sana kujitokeza, lakini kwa upande huu wa Arumeru sio tukio geni, kwa sababu mimi kama mwandishi wa Wananchi niliwahi kuripoti tukio kama hili maeneo ya kata ya Kiranyi, pia aina hii mifugo iliuawa na kunyonywa damu, lakini kata moja inaitwa Olturoto iliwahi kutokea tukio kama hili, lakini sasa hivi ni upande huu wa Meru. Umesikia kama hivyo mifugo imekufa. Lakini tumezungumza na wataalamu ambao wamekuja hapa, tukawauliza kwamba huyu anaweza akawa ni chui kweli. Wakasema haiwezekani kuwa chui kwa sababu ya aina ya sifa ambazo chui anayo, kwa sababu chui mara nyingi sana huwa anatembea peke yake, lakini anaweza tu akawa na mwenzake pindi tu inapotokea kipindi maalum ambacho ni kipindi cha joto, kwa maana kwamba anaeleza kwamba siku zake ili kwa ajili ya kujamiana, lakini zaidi ya hapo wakishamalizana basi wanaachana. Lakini swali la kujiuliza zaidi, nini ambacho kimesababisha mauaji ya wanyama hawa, ama nini ambacho kimepelekea wanyama hawa wakafa? Nadhani hii kazi zaidi ni ya mamlaka zinazohusika, kwa maana kwamba mamlaka zinahusiana na wanyama, lakini na jeshi la polisi kupeleleza zaidi. Licha ya kwamba wamekuja hapa zaidi ya nusu saa nzima inaelekea lisaa, walizunguka wakitafuta nyayo ambako huenda mnyama huyu amepita. Lakini cha kujiuliza zaidi, wanyama hawa ambao wamekuwa wakichukua kondoo peke yake, wamekuwa wakiwabeba, haionekani sehemu ambayo labda kumeburuzwa mnyama ama kilichotokea, lakini mwisho wa siku tu inaonekana kwamba asubuhi wanapoamka wanakuta mnyama amefariki na wengine wameondoka. Lakini hofu zaidi iko katika maeneo haya kwa sababu wananchi wanasema sasa hivi majira ya usiku hawatoki, wakihofia usalama wao, kwa sababu huenda wanaweza kukutana na jambo lingine. Lakini tunaamini kwamba mamlaka zinazohusika zitakuja na majibu sahihi kuweza kutambua ni mnyama wa aina gani ambaye analeta hofu maeneo haya, na yeye mnyama huyo anakula, anaua kondoo peke yake na kuondoka na kuacha wachache. Jina langu naitwa Alphonse Kusaga, lakini tulizungumza na diwani wa kata hii Bwana Julius, ametueleza mengi na akieleza kwamba wao wameangalia kwa haraka huenda ni mbwa na sio chui tena, lakini tukamuuliza kama ni mbwa atakuwa na uwezo gani wa kumbeba kondoo na kuondoka naye. Na yeye amesema pia tuachie mamlaka zinazohusika, huenda zitakuja na majibu. Lakini kwa sasa wananchi wako njia panda katika eneo hili hawafahamu, kwa sababu nyumba kama mbili ndizo ambazo mnyama huyu amekuja na ameua kondoo peke yake na kuondoka nao, lakini kila anapokwenda anaondoka na kondoo watatu, anaacha wengine tayari wameshakufa, ila hagusi mbuzi. Sasa swali la kujiuliza, wataalamu watatuambia ni mnyama wa aina gani.
Kwa majina naitwa Julius Mungure, diwani wa kata ya Keri. Tumepata taarifa mbalimbali ya taharuki ambayo imejitokeza kwenye kata yetu katika kijiji cha Nguruma, kitongoji cha Muraiweni pamoja na kitongoji cha Nguruma Kati, ambapo wanyama wanaosadikiwa kuwa ni wanyama mwitu ama mnyama mwingine yoyote mkali amevamia kundi la kondoo siku ya tarehe 10 na tarehe 20 mwezi huu wa kwanza. Tukio ambalo lilifika kwa Bwana Emmanuel Solomon, lakini tarehe 25 tukio kama hilo lilijitokeza tena kwa mzee Amos Moita, lakini tukio hilo hilo limetokeza juzi kwa Bwana Samuel Solomon, ambapo kondoo jumla ya 17 ambao wameliwa katika mazingira mbalimbali. Kuna ambao wameuawa, kuna ambao wamenyofolewa nyama baadhi ya maeneo ya mwili, lakini na kuna wengine ambao wamepotea.
Kwa hiyo sisi kama viongozi wa serikali tumeshirikiana na viongozi wengine, wataalamu kutoka TANAPA, kutoka idara ya maliasili pamoja na mazingira na maafisa mifugo kwa ajili ya kufuatilia kuona ni mnyama gani ambaye anasababisha madhara haya. Na tumekuwa hapa kwa siku ya tatu leo mfululizo tukiendelea kupata taarifa sahihi. Tumefuatilia nyayo, tumejaribu kupima mizoga, tumekwenda hiyo kuwa ni yanaweza kuwa ni mapito ya wanyama hao ambao wamekuja hapa, lakini tumepata historia ya eneo kwenye maeneo kama yenye machaka, yenye miti, ngo, ili kuona kama tunaweza kuona mnyama yoyote ambaye anafanania kuwa na haya. Shukuru sana upande wa halmashauri pamoja na TANAPA fiti wa kilichotokea. Sisi kama serikali kwa upande wetu tumewahimiza wananchi kuchukua tahadhari, hasa kutembea usiku, kutembea wakitembea wakisha kwamba wanatochi, walau watembea zaidi ya mtu mmoja, kwamba sasa watoto hawawezi kwenda tena shule mapema sana. Tumewaelekeza walimu kwamba walau wanafunzi waende darasani kwa banda yao, ili hata kama kuna mnyama kweli wa design hiyo, basi wanapokuja wasilete madhara. Kwa hiyo kwa kifupi, tunawashukuru sana viongozi wenzetu wa serikali kwa kazi kubwa walofanya na ufuatiliaji, lakini kubwa ni kushukuru wananchi kwa ushirikiano wao kuanzia matukio hapa yalipotokea mpaka sasa. Watu wa hifadhi wameendelea kufuatilia nyayo, walikuwa wanajaribu kutafsiri nyayo zinazoonekana, lakini kwa sehemu kubwa nyayo hazionekani kama nyayo za porini. Ficha ya nyayo zinazoonekana ambazo zimeonekana sehemu kubwa ni nyayo za mbwa, na hasa tukiona kama kipindi hiki mbwa huko kwenye kipindi cha joto. Kwa hiyo kuna makundi makubwa ya mbwa ambayo yanatembea ambayo tunadhani inawezekana pia ni sehemu kati ya haya yanayofikiriwa. Na hata hivyo kupitia hilo tumewaeleza viongozi wa vijiji tuitishe mikutano kuhamasisha wananchi kuhakikisha kila mtu anafunga mbwa wake, lakini tufuatilie watu wetu wenye mambwa makubwa ambaye yanazurura au ambaye ametoroka nyumbani, ili tuweze kuestablish sababu mojawapo kati ya hizo zinazofikiriwa kuwa wao wanaweza kuhusika. Kwa kuwa bado uchunguzi unaendelea, itakuwa ni mapema sana kutoa jibu la jumla kwamba ni chui, lakini katika mazingira ya kawaida tumejaribu, mimi na wewe na wananchi wengine na hata wao, kujaribu kutafuta sifa za chui. Mazingira anayokaa chui, uwindaji wake, ukamataji wake na ulaji wake kidogo vinakataa na sifa zile za asili za chui. Kwa hiyo kwa kuwa bado uchunguzi unaendelea, ni vigumu kusema ni chui ama sio chui ama mnyama mwingine yoyote, kwa kuwa bado ukamataji, uuaji na ulaji haumuonyeshi moja kwa moja kama ni chui, hauonyeshi moja kwa moja kama ni mbwa wala mnyama mwingine. Kwa hiyo kwa sababu tunaendelea na uchunguzi na kwa sababu timu zinaendelea kuja hapa bado, lakini kwa kuwa tumewataka wananchi kutoa taarifa, kushirikiana na wahanga na watu wengine wote, basi tunaamini hapa mbele tunaweza kupata jibu ambalo litakuwa la uhakika kwamba ni mnyama gani na namna gani tunaweza kumdhibiti.